Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi Unguja linapenda kukanusha na linawaomba wananchi wapuuze taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwelezea Bi Khadija, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha ACT Wazalendo, anayedaiwa kutekwa na Vyombo vya Ulinzi na Usalama huko Wilaya ya Magharibi A, Mkoa wa Mjini Magharibi. Tukio hilo ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 2025 majira ya saa 5 za asubuhi huko katika kituo cha kujiandikisha daftari la kudumu la mpiga kura cha Skuli ya Maandalizi ya Al-Nahda iliyopo Wilaya ya Magharibi A, Mkoa wa Mjini Magharibi, alifika mwanamke aitwaye Khadija Anuar Mohamed mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Chumbuni Wilaya ya Mjini. Mara baada ya kuhojiwa na askari wanaosimamia zoezi hilo kama amekuja kujiandikisha, alisema yeye alikwishajiandikisha katika wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba na ndipo anakotarajia kupiga kura. Baada ya mahojiano hayo, askari waliamuru aondoke katika eneo hilo, ndipo alikaidi akidai anamsubiri ndugu yake aitwaye Latifa Anuar Mohamed, akimhimiza kufika kituoni hapo kujiandikisha. Aidha, askari hao walifanya ufuatiliaji na kubaini kwamba Latifa si mpiga kura wa eneo hilo na kwamba dhumuni la Khadija ni kudhorotesha zoezi hilo. Hivyo mwanamke huyo aliendelea kukaidi kuondoka eneo hilo, ndipo alikamatwa na Vyombo vya Ulinzi vinavyosimamia zoezi hilo na kufikishwa kituo cha polisi Mwera kwa mahojiano na amepewa dhamana. Aidha, zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura lililoanza leo katika wilaya ya Magharibi A linaendelea vizuri kwa usalama na amani likiratibiwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kufuata taratibu zilizopo katika vituo hivyo na kwamba si ruhusa kuendelea kukaa katika eneo la kituo cha kujiandikisha mara baada ya kukamilisha zoezi la kujiandikisha.